Machozi yananitoka kimya kimya, lakini naificha huzuni ya dunia.
Labda huenda sio fungu langu. Okay.
Nimeanguka mara nyingi njiani, bado nasimama kwa nguvu moyoni. Muuza makopo, muuza makopo, muuza makopo, muuza makopo. Mimi ni muuza makopo, napambana kila siku, ingawa maisha yamenipa majaribu mengi kuku. Sitakata tamaa, nitashinda siku moja. Maumivu ya leo yatakuwa historia. Mimi ni muuza makopo, ndoto bado hai. Kwenye giza la maisha bado natafuta mwanga wa kweli. Nikianguka nainuka tena kwa imani, najua kesho yangu itakuwa bora zaidi. Mvua ikinyesha bado nipo barabarani, nikikusanya makopo kwenye kona za mjini. Viatu vimechoka, nguo zimepauka, lakini matumaini bado hayajafa. Naona wengine wakipita kwa magari, mimi nasukuma maisha kwa miguu zangu hizi, lakini naamini Mungu ananiona. Kila jasho langu lina thamani mbele yake, kama dunia itanigeuka, sitakubali ndoto zangu zife bure. Kila kopo ninalokota leo ni hatua moja kuelekea kesho yangu. Muuza makopo.
Ah. Simu yenyewe imezima chaji sasa. Bora hata ingekuwa hewani basi hata angenipigia. Ah. Sijui amekuja au ni sasa hapa hata sijui nimewahi, nimechelewa au ndo nimemchelewesha maskini ya Mungu yule dada. Ah. Si. Hii sasa hivi ni saa 10. Na mimi tulikubaliana tukutane saa 9 hapa. Na hisi itakuwa alishakuja hapa kaisi nimemchelewesha tu. Itakuwa nimemchelewesha tayari. Anafikiria hata mimi ni mwizi sasa hivi huyu dada. Da, maskini. Sema ngoja. Ngoja nikaeke hii simu chaji ili akipiga iwe hewani kwa sababu sasa hivi hapa ngoja. Hapa achana na kila kitu kwanza Mayasa. Naomba unisaidie kuniletea maji ya kunywa tu kwanza.
Sasa kaka, itabidi nikukande kwanza utulie upumzike.
Hapana bwana. Mimi sasa hivi sitaki kupumzika hata tena. Natakiwa niende niwahi kule nipeleke hii simu nikaiweke chaji kwanza. Yule mtu nilikuwa nimeshawasiliana naye mdogo wangu, eh? Nisaidie maji ya kunywa kwanza, nisaidie maji.
Hebu ngoja kwanza kakaangu. Hivi kwanza unajionea huruma wewe kwanza? Eh? Kwa sababu muda wote unazungumzia kuhusu simu simu. Hivi huyo mtu amekuloga au? Nimekuambia kakangu iache ile simu pale ulipoikuta. Aya, inakuletea mikosi sasa. Yaani sijui kaka unataka mimi niishi, unataka nife labda.
Mayasa, naomba nisikilize kwa makini sana mdogo wangu. Iwe nipo katika hii dunia, iwe sipo, wema ni akiba sana kuufanya mdogo wangu. Haijalishi ni nani ambaye unaenda kumtendea wema huo. Ana kitu kukuzidi ama wewe umemzidi. Sina kitu chochote cha kuweza kumtendea wema binadamu mwingine tofauti na nguvu zangu mwenyewe. Ningekuwa nina mali labda sasa hivi ningekuwa nazunguka kwa watoto yatima, natenda wema angalau na mimi niweze kusogeza upendo ule wa Mwenyezi Mungu kwangu.
Lakini sijabarikiwa vyote hivyo. Wema pekee naweza kuutenda mimi ni kujitolea nguvu zangu mwenyewe, kuitoa nafsi yangu mwenyewe. Yote haya yamekuja sio kwamba mimi nilitaka, na mitihani ni kawaida tu mdogo wangu katika maisha. Huwezi jua nini ni Mungu ambacho amekipanga, kwa sababu ile ilikuwa ni barabara kubwa sana na wanapita watu wengi sana. Kwa nini mimi aliniingiza kwenye hii hatima? Moyo wangu unawaka moto. Naona kama nina kifungo ndani yangu. Naona kama nina hatima natakiwa niitimize ndani yangu. Ndio maana unaniona nahangaika hivi, ili mradi tu niweze kumrudishia. Unadhani yeye kule anafikiria vipi? Na nimeshazungumza naye, nimeshampa matumaini kwamba kitu chake alichokipoteza mimi ninacho na nitamfikishia. Sasa akiona kimya hivi kwa muda mrefu anaweza akafikiria kwamba mimi nitapeli.
Kwa hiyo kaka, unamfikiria huyo mtu tu na hujawahi hata kumuona. Unifikirii mimi mdogo wako, hujifikirii wewe, hufikirii maisha yetu. Hivi leo pale ungekufa labda au ungevunjika miguu usingetembea, ungemfikishiaje huyo mtu?
Ndio maana sijafa Mayasa. Ndio maana niko mzima. Ndio maana nimeishia kushtuka tu mguu na sio kuvunjika. Huenda labda yale ndio alikuwa malipo ya wema wangu. Nakuomba sana. Najua kweli kwa namna fulani ama nyingine huenda nakukosea mdogo wangu, lakini nakuomba tena, katika maisha yako, niwe nipo niwe sipo, mtendee mtu wema kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki, kwa namna yoyote ile Mwenyezi Mungu aliyokubariki. Hata asipokulipa yeye, baraka za Mwenyezi Mungu kuendelea kukupa pumzi na hali ya kuwa maisha yako bado ni magumu, upati chochote, unakosa hata tonge tu la kuweka mdomoni, lakini anakupa nguvu ya kuamka kesho. Ile tayari ni baraka tosha ya Mwenyezi Mungu. Tuna nini cha kumlipa Mayasa mdogo wangu? Tuna kipi cha kumlipa? Hii ni mitihani huenda ameileta kwangu, natakiwa nilipe madeni ambayo ya wema anatutendea sisi hapa.
Lakini nikukande kwanza ndo uondoke.
Wewe usijali, usijali. Mimi nitakuja hapa utanikanda tu mguu. Sasa hivi naomba unisaidie maji ya kunywa kwanza ninywe. Alafu niende kule kwa Kinangalipa nikaeke hii simu chaji, angalau iwake ipate hata bao mbili niweze kuwasiliana na yule dada. Na anavyoonekana kwenye simu, anavyoongea, inaonyesha kabisa yani yeye mwenyewe hana amani. Hana amani kabisa, maskini ya Mungu. Nakuomba tafadhali nisaidie maji kwanza.
Robarago mabegani, barabarani na zurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola wangu. Aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola. Oh. Sikumbuki lini nimeshiba kushinda njaa kawaida, usichukure barida we haya wewe. Sikumbuki lini nimeshiba kushinda njaa kawaida, usichukure barida we haya wewe. Kula kwangu mpaka nichomwe na jua, riziki yangu
Pole kakaangu.
Asante.
kula kwangu
Usitoe tena machozi yako, sawa?
jua, riziki
Basi ngoja mimi niwahi kule kwa Kinangalipa, sawa?
kuishia.
Nakuja.
Muuza makopo, muuza makopo, inauma, muuza makopo, muuza makopo, inauma, muuza makopo,
Muuza makopo inauma, muuza makopo, muuza makopo inauma. Masikini dada yangu, masikini rafiki yangu, yeye ndiyo ndugu yangu mimi. Masikini dada yangu, masikini rafiki yangu, yeye ndiyo ndugu yangu mimi.
We vipi? Mguu mbona umekuwa hivyo? Inakuwaje?
Acha tu ndugu yangu. Acha, ni majanga kaka. Ila safari ya huu mguu kuwa hivi ndio moja kwa moja kilichonipelekea nije hapa kaka. Yaani nina shida moja kubwa sana ndugu yangu. Na mtu wa kunisaidia sasa hivi ni wewe. Unaona hii simu? Hii simu hapa kwanza ilipo imezima chaji. Alafu mimi nimeiokota njiani tu. Nilikuwa nawasiliana kabisa na mwenye hii simu, nataka nimpelekee. Ni mdada. Sasa nipo njiani nawasiliana naye pale. Tumekubaliana sehemu tukutane. Simu ikazima. Imezima sasa nataka labda niwahi ile sehemu, nikagongwa na pikipiki ndugu yangu. Ndio naona hali ya kuwa mguu uko hivi sasa hivi. Hapa penyewe nashukuru Mungu kwanza hajanivunja mguu wenyewe. Kidogo tu nimeshtuka. Kwa hiyo sasa nimeenda eneo la tukio kukutana na ule dada nimpe simu yake. Sijamkuta sasa, sijui nimechelewa, sijui nimewahi. Sasa simu yenyewe ilikuwa haipo hewani. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, hebu niboostie hii hata majiwe haya mawili. Niwashe apige, nijue hata yuko wapi basi mimi niendelee kumpelekea hii simu. Shika shika basi.
Wewe unasemaje? Simu umefanyaje? Acha uzembe mjini hapa. Simu umeokota, sijui umegongwa na bodaboda. Hivi hayo yote ambayo unayafanya mzunguko huo, ukisha kuja kumpa simu yake, wewe unafikiri itafikia gharama ya hivyo ulivyoumia na jitihada zote hizo unazozifanya? Mjini hapa kuwa na akili wewe. Hiyo simu sikiliza, tunaipeleka kwa naniliu wale ma IT wanaibutua, tunaipiga dole, hiyo simu inakuwa mpya, tunaipiga chenji. Mjini hapa ndugu yangu.
Wewe Ngalipa wewe. Kitu cha watu sasa hivi tu nimekuletea. Mimi nimekaa nao masaa matatu, sijafikiria vitu vya hivyo. Wewe nimekuletea dakika 2 tu ndugu yangu, ushamfikiria hadi haka. Ngalipa bwana. Utu binadamu, mbona wewe unakuwa huna utu ndugu yangu? Wewe unajua mwenye hii simu yeye kaipataje? Kaipata vipi? Kapata, unajua uko sasa hivi ana majanga gani? Kuna watu wake wangapi huko ambao anatakiwa wasiliane nao? Je, kama alikuwa hata anaenda hospitali, kuna mgonjwa au haya, kuna pesa huko anatakiwa ampelekee mtu akaokoe uhai wake. Tamaa zetu zile zitoe utu wa mtu ndugu yangu, uhai kabisa ataukosa mtu huko. Hebu sikiza bwana, mimi ninachokuomba ni kitu hiki kimoja. Wewe nisaidie mimi kama ndugu yako. Fanya hivi, nimekuletea. Usimesema mimi masuala ya kitoto, niache hivyo hivyo. Wewe niwekee tu ndani chaji hiyo. Dakika hizi mbili mimi naisubiri hapa. Apige huyu dada, shika basi.
Yaani ndugu yangu mimi sijawahi kukutana na mtu mpumbavu kama wewe kwenye maisha yangu.
Sawa. Alhamdulillah kaka, mimi mpumbavu. Asante. Asante, wewe niwekee chaji tu.
Sasa mimi sawa. Kwa jinsi ninavyoitazama hii simu, sio ya kuingia majiwe mawili wala jiwe moja kwa muda unaozungumzia wewe. Yaani ili utoboe inabidi ukae masaa 4 au 5. Na wewe kukaa masaa 4 5 na hizo issue zako ni umelost kabisa siku nzima.
Sasa shida sio kulosti vitu vyangu Ngalipa. Shida huyo dada mimi nimekubaliana naye nikutane, na bahati mbaya tu bana barabarani nimegongwa na pikipiki, nimekaa pale nimepoteza fahamu. Sasa nikubaliana naye nikutane saa 9. Sasa hivi ukiangalia mpaka inaelekea sasa hivi saa 11 hii saa 12. Masaa 5 tena Ngalipa.
Sasa ndio hivyo utafanyaje sasa? Kwani wewe umeleta kwangu ili iweje? Si nikusaidie? Mimi na uzoefu na hivi vitu. Kama utakuwa una njia nyingine ya kunaniliu basi chukua peleka.
Basi bwana, basi. We niweke, basi we iweke, mimi nitakuja nichukue hata kesho basi. Kesho nitakuja niichukue. Kesho nikija hapa saa ngapi ngapi itakuwa iko vizuri basi, hiyo nitakuwa imepata chaji.
Kwa kuwa umeleta mida hii, kesho asubuhi mapema tu njoo. Saa 1, saa 2 wewe njoo.
Sawa, sawa, haina shida. Lakini Ngalipa, ninakuheshimu sana kaka.
Na tunaheshimiana sana. Nakuomba usije ukafanya jambo lolote kwenye hiyo simu, tafadhali sana ndugu yangu. Tunavyokubaliana nije niichukue kesho hapa, kesho basi nikute ikiwa ipo hivyo hivyo ndugu yangu, tafadhali sana, nakuomba sana. Nakuomba ndugu yangu.
Alvin bwana, mi winga mzuri najulikana mjini hapa, lakini siwezi kukufanyia mambo ya ajabu wewe. Japo kwenye swala hili nantia ukakasi, hapo ulipopigwa na bodaboda ungekuwa umekufa, sijui huo msaada wako ungemsaidia vipi huyo mdada. Yaani sielewi.
Haya masuala ya kufa bwana, wewe mwachie Mungu. Wewe sio Israeli wala sio malaika mtoa roho wala sio nabii wa zamu bwana. Wewe niwekee chaji bwana sana.
Ah, Chiba. Umekuwa Chiba ndugu yangu. Ona unavyochechemea. We Chiba, ona sikiliza.
Nisikilize basi mume wangu ne.
Kwani shida ni nini yani mama? Shida ni nini labda? Eh? Kwa nini unataka nirudie rudie mara mbili mbili kuzungumza kitu kimoja kila saa? Mimi nimesema ninachokihitaji ni simu. Nini kingine? Eh? Hem, zungumza nikuelewe, labda kuna kitu gani kipi unataka kuzungumza na mimi labda.
Lakini mume wangu, najua inaweza ikawa ni ngumu kwako kuniamini, lakini mimi nakwambia ukweli. Neli, nakwambia ukweli mume wangu, sidanganyi chochote mimi. I swear mimi, Mungu ananiona. Mimi simu nimeiangusha kwa na ule mkaka mimi tumekubaliana tunakutana na nirudisha simu yangu, lakini cha kushangaza nafika pale eneo ambalo tumekubaliana tukutane, simkuti, na nimesubiri sana mimi lakini hajatokea.
Wewe nisikilize. Acha kuumauma maneno, acha kunyengatangata. Mimi siku zote narudia na kuzungumza. Njia ya mwongo huwa ni fupi sana. Na mimi ipo siku nitaujua ukweli kwamba wewe unanisaliti, wewe unanichiti. Sawa, kama kweli huyo jamaa na hiyo simu anayo na kweli kakuahidi kwamba uende ukaichukue. Kwa nini tunapiga simu? Kwa nini simu haipatikani? Ni kwa sababu gani simu haipatikani? Haipatikani kwa sababu tayari umeshampigia, umempanga, umemtengeneza huyo awara wako sio nani wako kwamba bana zima simu. Huyu boya sasa hivi anapiga simu, si ndio? Umwambie azime. Sawa, mimi boya, mimi mjinga, lakini nitaujua ukweli.
Mume wangu, mimi sijazungumza naye chochote huyo mtu. Mimi sasa mimi naongeaje na mtu ambaye simfahamu, simjui? Eh? Yeye alikuwa na mpango wa kuniletea kweli simu yangu, lakini sijui kama kabadilisha maamuzi. Pengine labda kaamua kuizima ili aiuze huko labda. Sasa mimi nitajuaje? Mume wangu, calm down please.
Sawa. Si unahitaji amani wewe? Si unahitaji kuwa na furaha humu ndani? Si unahitaji kukulumbana kwetu au kugombana kwetu kusikuwepo, si ndio? Mimi ninachokihitaji ni hiyo simu tu basi. Kama ukaileta hii simu sasa hivi hapa, mimi nitajiona ninayozungumza vyote basi vitakuwa ni upumbavu na ni ujinga, nayofikiria pia bado nitafikiria kwamba ni ujinga. Lakini kwa sasa hivi huna chochote cha maana au cha msingi unaweza kukizungumza kwangu mimi nikakuelewa. Wewe ni bitch. Nisije nikazungumza maneno machafu hapa sasa hivi. Nisije nikazungumza maneno machafu Amina. Hem, niache. Na kazi za watu zinanisubiri mimi sasa hivi. Naomba niache kwa amani nikafanye kazi za watu. Ninachokihitaji ni hiyo simu basi.
Mume wangu, nisikilize. Basi sawa. Mimi nimekubali na nakuhakikishia nitaileta hiyo simu hapa ndani. Trust me. Nitaleta hiyo simu ili tu niamini hizo fikra potofu juu yangu, mimi nakusaliti na kuchiti, nimempanga mtu kwamba tukudanganye ili ziondoke kichwani mwako. Nitaileta hiyo simu. Nitaileta.
Sawa.
Chiba wangu, Chiba kama Chiba. Vipi mguu unaendeleaje?
Kweli Waswahili hawajakosea kusema vita ya panzi furaha kwa kunguru. Kwa ndugu yangu mimi matatizo yangu wewe una enjoy kabisa. Unaniita sasa hivi nimekuwa Chiba. Eh?
Sasa si umeyataka mwenyewe huruma zako? Hizo huruma zako, kila mtu atakufa kwa dhambi zake na kila mtu ana msalaba wake.
Sasa huruma na ajali vinatokea wapi? Kwa kwamba mimi huruma zangu ndo nikaenda nikamwambia yule bodaboda, baba nigonge ili nipate huruma vizuri au? Vipi ndugu yangu?
Ajali tu ni zipo zimepangwa na Mwenyezi Mungu. Huenda hata ningekuwa kwenye masuala yangu ya kuokota makopo ningegongwa vile vile. Lakini wewe umelibeba bango kisa nimegongwa niko na simu sasa kwenye harakati za kumsaidia mtu kumpa simu yake.
Na wewe mwanangu, wewe kwa maelezo. Maelezo yanakuwa mengi. Aya sawa, nisamee mimi. Mimi najua ajali haiepukiki. Nisamee mimi bwana Alvin. Aya, niambie. Inakuwaje kuwaje hapo?
Bwana, leo nimeamka kama huu mguu ndo unavuta sasa. Acha ndugu yangu, acha, acha. Yaani unavuta vibaya mno kuliko hata jana. Yaani jana nilikuwa najua kama labda basi hata mistake ilikuwa ndogo ndogo tu. Leo acha kaka.
Ah, pole sana. Unajua majeraha kama haya, siku ambapo unapata jeraha unapojeruhiwa, yani hauwezi ukahisi maumivu kwa wakati huo. Ila sasa ukishalala, mguu kichacha au lile jeraha likichacha, hayo maumivu yake siku unapoamka. Kwa hiyo mimi najaribu kuvaa viatu vyako, najua unapitia wakati mgumu kuhusiana na huo mguu. Pole sana ndugu yangu. Yaani tukiachana tu masuala masiala. Pole sana.
Shukrani sana kaka, mimi nishapoa bwana. Cha kufanya hiyo issue vipi? Iko vizuri, tuwashe basi tujaribu kuwasiliana na mwenyewe tumpelekee ndugu yangu. Saizi atakuwa sasa hivi anatana nitafuta hapo, anahisi labda mimi nimemtapeli huko.
Aishi kwa vizuri tu. Si unajua mimi sipoagi. Haya. Mzigo wako huu hapa.
Yeah. Bwana. Sasa hapa ngoja tuwashe. Mbona ile namba alikuwa inanipigia jana hata nikiitafuta humu siioni. Naona zinakuja namba hizi hizi. Inakuwaje yani? Tunafanyaje? Tumpigie hapa.
Wewe Alvin, acha ushamba ndugu yangu. Hivyo unafikiriaje kwa simu yenye gharama hivi na mtu anaimiliki, unafikiri anaweza akaiacha tu hivi bila kuweka password ama fingerprint?
Sasa tunampataje sasa? Tunafanyaje hapa tumpigie?
Yaani hapa cha kufanya, kwa kuwa wewe mwenye simu yake labda atakuwa anaitafuta anaipigia mara kwa mara, ukae tu usubiri simu iingie, na sio wewe kuchukua jukumu la kumpigia kwa sababu lock yake hujui.
Sasa Ngalipa, we mtundu mtundu bwana. Embu we sikia, bonyeza bonyeza hapo. Mimi najua wewe unajua kuna namna tunaweza tukafanya hapo, hiyo namba tukaiona tupige bana namba ya dada. Angalia tangu jana ile mida ya saa 10 mpaka sasa hivi simu haiko hewani, ndo tumewasha sasa hivi. Wewe angalia namna bwana hapo tumpigie.
Ulishaamua kumsaidia huyo mdada, na hapa njia ya kufanya ni njia ambayo itakufanya wewe uonekane sio mwaminifu kwake siku utakapokutana naye. Option ni moja tu hapa, niende nikapige na niliu tuiflash.
Bwana, basi. Kuflash si ndo kufuta kila kitu cha mtu mwenyewe?
Ndio umekutana naye bunku baba, anakuta simu yake imeflashiwa. Wewe utakuwa umepata uaminifu hapo ndugu yangu?
Bwana, basi bwana. Basi ngoja tu nisubiri basi atakapopiga.
Usipende kujiamulia mambo Alvin, usipende kujiamulia mambo. Mimi kama ningekuwa nataka kujiamulia mambo, ningeshamaliza siku ile ile pale ulivyoniletea. Pale pale ingekuwa nimeshamaliza kila kitu. Na unaona nilivyokuwa nimekuambia. Lakini nikasema sawa ndugu yangu kaamua kutaka kufanya wema, ngoja na mimi nikae humo humo kwenye wema. Sasa mimi nakufanyia wema ndugu yangu, uniamini tena, eh? Wewe nakuwa hivyo.
So hivyo mimi nilikuwa najua wewe unaweza kubonyeza bonyeza tu, sio mpaka uanze kufuta vitu vya watu humu. Mimi nilijua bana humu wewe utabonyeza bonyeza tu hapa labda shwa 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 tupate hiyo namba. Kumbe mambo yenyewe ndo hayo. Hapana bwana. Basi mimi we ngoja tu. Tutasubiri tu bwana. Sasa acha mimi nifike juu kule. Mimi nitajua nini cha kufanya. Sawa.
Ah, poa. Lakini ungepata hata nanilio bwana, ungenipoza kwa sababu la umeme jana umesumbua sana. Ungenipa hata nanilio hapo, ila nanilio mwenyewe na mwenzako nijue naishije.
Ngalipa. Ngalipa hii simu imenyonya umeme hii.
Basi nenda utaniwe na wewe, toka, toka. Toka, toka.
Fanikiwa?
Nifanikiwe wapi? Ah, mimi nishachoka bwana.
Kwa hata hujaongea naye.
Nimefika kule kuangalipa. Nimekuta kweli simu imeingia chaji imejaa. Tumeiwasha pale. Sasa nataka nimpigie niweke ile namba ile nipige ile namba ambayo alikuwa ananiwasiliana nayo muda wote. Nakuta pale kuna manamba mengi. Namuuliza Angalipa vipi? Ananiambia hii simu ina lock, ina mapassword sijui. Angalia.
Sasa
Ina password eh. Huwezi kufanya chochote. Sasa nampigiaje mwenyewe hapa?
kwa ndo unakata tamaa, si ndio?
Ah, nimechoka bana Maasa, mimi nimechoka bana.
Sasa unasemaje umechoka? Wakati wewe mwenyewe hapo ulisema kwamba sijui kwenye moyo wako kuna kitu sijui kinawaka moto sijui nini mpaka ufanikishe hiyo jambo. Eh? Maji ushavulia nguo yaoge sasa. Wewe jua utaratibu sijui utafanya nini mpaka umpelekee huyo mtu simu yake.
Sasa wewe unadhani kuna njia gani nyingine zaidi ya kuwasiliana nao hao watu? Na kuwasiliana nao namba zipo kwenye hii simu. Mimi basi hata ningekuwa labda kuna njia nyingine. Aya, labda tungesema uflash. Ukiflash tu umeharibu kila kitu, sio ndo kuflash ndo kuformat, wana format hii simu. Kila kitu cha humu ndani kinafutika. Unadhani tunafanyaje? Hata hiyo namba yenyewe tuwezi kuipata. Kwanza ndo inaonekana kwamba yule alikuwa mwizi, alikuwa lengo lake kuiuza kabisa simu.
So unafanyaje sasa?
Hapo ndo hiyo njia iliyobaki, tunadhani nitafanyaje sasa?
Haya, sawa, unaonekana una njaa wewe. Hebu pumzika hapa kwanza. Mimi nikupikie, niandae hapa na nini niwashe moto. Sio hata sasa tunakula nini. Hebu pumzika, mimi niwashe kwanza moto. Mbona simu inaita tena? Au ni yeye?
Alafu lakini sasa hii namba nyingine sio ile ambayo nilikuwa nawasiliana nayo.
Labda akatumia simu nyingine, si unajua simu yake ndio ishapotea na nake anatangatanga tu na simu za watu. Pokea.
Nipokee.
Pokea.
Yaani Cassandra, yale niliyotabiri jana kuwa yatatokea, yameenda kutokea hivyo hivyo. Yaani mume wangu hajaamini kabisa kuwa simu nimeiangusha. Na mbaya zaidi sasa, nimeenda kukutana na huyo mtu, nimerudi simu sijarudi nayo. Ninavyokuambia ameniwakia, amenisema, yaani hajaniamini kabisa. Yaani mimi hata sielewi. Unajua hii simu kunapoelekea itakuja initoe roho. Itakuja initoe roho maana nyumbani kwangu hapakaliki sasa hivi. Tumetoka kwenye mada ya mtoto, tumeingia kwenye mada ya simu. Yaani ninavyokuambia sina amani kabisa. Yule mwanaume atakuja kuniua jamani.
Sasa utafanyaje Amina? Kwa sababu inabidi simu yako uipate.
Yaani kiukweli hiyo simu ni lazima niipate, kwa sababu ili kuinusuru ndoa yangu lazima nipambane tu. Ninachokishukuru Mungu, yule mkaka nimeongea naye, anaonekana mkaka mkarimu tu. Kwa hiyo amekubali kukutana na mimi. Tena amenielekeza pale pale ambapo aliniambia jana tukutane tukapishana pale. Kwa hiyo inabidi tu niende. Mungu anaweza kajalia nikaipata.
Na wewe ukamwamini.
Sasa nadhani hapa mimi nina chaguo. Sina chaguo zaidi ya kumwamini. Pengine labda jana ilikuwa tu ni mistake hatujakutana, lakini kwa kuwa ametaka mimi tukutane, mimi nakutana naye tu. Akitaka pesa nitampatia. Lakini hiyo simu lazima niipate.
Haya, kama umetaka mwenyewe kwenda, mimi nani mpaka nikatae? Kajaribu bahati yako.
Okay, lakini sasa leo itabidi niazime simu yako hiyo niende nayo. Ili nikifika pale niwe nawasiliana naye.
Nini?
Mbona umeshtuka hivyo? Niazime simu yako, maana masuala ya kwenda bila simu yasije kanikuta yale ya jana, nimefika pale nimekaa mtu hajatokea. Kama ningekuwa na simu si ningempigia ningejua yuko wapi, kama anakuja kafika wapi, lakini nimeenda bila mawasiliano. Matokeo yake nimekaa nimeganda, mtu hajatokea. Sehemu ya kumpigia sina. Kwa hiyo hapo niazime simu yako, mimi nikifika pale nitawasiliana naye. Akishanipa simu yangu then nitairudisha.
Amina, mtu kakupigia mara ya kwanza mkaonani, ukaenda hujamuona. Leo nataka uende na simu yangu ikaibiwa na yenyewe. Simu yangu bwana. Hapana bwana.
Cassandra, sasa hiyo simu yako ataniibiaje jamani? Mchana kweupe na ile eneo lilivyokuwa na msongamano wa watu. Watu wanapita kama wote pale. Muda wote wani watu wakauki kupita. Sasa unadhani atanikabaje? Alafu na hata ikitokea ikipotea au labda nikiibiwa, nitakununulia nyingine, wala hakuna shida. Nitakununulia nyingine kama hiyo.
Tajiri. Sawa, najua wewe ni rafiki yangu. Siwezi nikakukatalia kitu. Nakupa simu yangu. Lakini tafadhali uwe nao makini. Wewe ukipoteza simu tu una uwezo wa kununua muda wote. Mimi mpaka nibangaize. Kuwa nao makini basi simu yangu.
Usijali, nitaitunza.
Aya, sawa. Basi ngoja nikufuatie cover ndani ili isije kadondoke ikapasuka.
Sawa, ila ikipasuka nitakuwekea protect.
Halo.
Halo.
Mimi nipo hapa tayari nimeshafika. Nimeshafika nipo hapa.
Mimi pia nimefika hapa lakini sioni mtu maeneo haya.
Umefika?
Niko tulipopanga kuonana.
Umevaa nguo gani kwani?
Nimevaa gauni nyeusi ya mistari mistari kama meupe fulani hivi, alafu nimebeba na pochi nyeusi.
Ah, nimekuona.
Ai, oh, Jua alfajiri limeshamiri, mtaani toka na mbili, katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani nazurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola wangu.